Hii ni huduma nyingine fupi ya Pasaka. Kutoka 12 fungu la 13. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Andiko libarikiwe kwa jina la Yesu. Somo letu fupi sana limehabarishwa ishara ya ukombozi. Ishara ya ukombozi. Wana wa Israeli wakati kabla hawajahama kutoka Misri, waliambiwa wachinje wanakondoo na damu ile waipake katika miimo ya milango yao. Itakuwa malaika wa Bwana atakapokuwa anapita, atakapopata alama ile ya damu imechorwa katika milango, imepakwa katika milango, basi atavuka milango ile. Kitu ambacho hamujafahamu, watu wengi waliopaka, hata wale ambao walikuwa ni wa Misri, sio wana wa Israeli peke yake waliokolewa. Yeyote yule atakayepaka alama ya damu ya Yesu katika maisha yetu tutapona. Tunahitaji to apply. Unajua kuna mambo ya kusikia kuhusu damu ya Yesu, lakini ile damu ya Yesu lazima tuiapply, lazima tuipake mioyoni mwetu, ndiposa mwisho unapokaribia, Yesu anapokuja, atakapokuja apate ulipaka alama ya damu ya Yesu katika maisha yako, wewe utapona. Kuna mzungu mwingine alikuja kujivinjari katika mbuga zetu hapa Kenya, Masai Mara, lakini wakafanya kosa, wakaenda maeneo yale simba alikuwepo. Sasa mke alikuwa anaendesha gari, mume alikuwa amepanda gari, ameingia nyuma hapa na watoto. Alipoona kwamba maisha ya familia yako hatarini, alifungua mlango akajiachilia kwenda nje, kwa sababu hakuna vile ambavyo wangekimbiza gari kwa spidi kubwa. Unakimbia pale wanakuandikia 10 km per hour. Akaona hapa nijiangusha, akaambia mke wake endesha gari kwenda mbele haraka haraka, akajiangusha. Simba wakamrarua vipande vipande, kiasi kwamba wakati wale askari wa pori wanakuja hawakuona dalili yoyote isipokuwa tone la damu. Mwanamke akachukua lile tone la damu ambalo lilikuwa limeanguka katika jani. Aliporudi pale kwao, akatunza lile tone la damu ndani ya chupa. Ikawa alipokuwa anatembelewa na wageni, wanamuuliza what about ile damu kunani, na hii damu ina nini? Akawa anasema kwamba pasipo tone, pasipo ishara hii ya damu, basi sisi kama familia tungeisha. Hivyo basi damu ya Yesu ni ishara ya ukombozi wako na ukombozi wangu. Tunapohusika katika Pasaka, tunatangaza waziwazi kwamba tumekombolewa na damu ya Yesu ya gharama, na hiyo ndiyo Mahari kubwa ambayo amelipa kuliko ile yoyote ile ambayo ijawahi kulipwa. Nimeona Masai mwingine, nilikuwa naona katika vyombo vya habari, Masai mwingine ambaye anataka kuoa binti wa Barack Obama, Malia, anaahidi kutoa mahari ya ng'ombe 500 aoe yule binti wa Barack Obama, ng'ombe 500. Je, gharama yako kama binadamu uliyeanguka dhambini ni gharama kubwa sana, kwa sababu iligharimu maisha ya Mungu mwenyewe. Na ndio sababu tunasema kwamba damu ile ya Yesu ni ishara ya ukombozi wako na ukombozi wangu. Andiko libarikiwe kwa jina la Yesu, amen. Tunaomba. Yesu, tunaomba na kuamini, amen. Tusimame. Kama kuna mtu ambaye ana maombi, prayer request, utapiga hatua mbele ya mahali umesimama hatua 5, alafu tutaomba ombi la mwisho. Kama una jambo ambalo ungependa tukabidhi mikononi mwa Mungu, wewe kama mwanafunzi ama mshiriki.